Kwanza kabisa tuanze na pole kwa familia, pole kwa mkeo Rachel Otouma na kwa ndugu wetu Otouma, may his soul rest in peace. So welcome to the history of Ezekiel Otouma. Born Ezekiel Otouma was born on November 23, 1993. Was born in Trans Nzoia County. Kule Trans Nzoia ndo Ezekiel Otouma alikozaliwa. Story ya masomo bado imezuiliwa, yani historia yake ya masomo haijatolewa sana kumuhusu jinsi alivyosoma shule ya msingi na hadi sekondari ama alifikia wapi. Ezekiel Otouma alianza kucheza mpira mara, kama tunavyomjua is a former footballer. Amechezea kilabu kadhaa hapa nchini Kenya. Alianza kucheza mpira kwa kilabu na kujulikana mwaka wa 2016, 2026, 2020, 2016, 2016, 2017 ndipo alipoanza kucheza mpira na kujulikana hapa nchini Kenya akijiunga na kuchezea timu ya Western Stima. Hiyo ni ligi iliyokuwa inachezwa 2026, 2016, 2020, 2017 Cup. 2017 2018 Cup alihama na kuchezea leo nini FC Leopard. Hii ni baada ya kuperform vizuri kwenye Western Stima na akanunuliwa na timu ya Leopard. 2018 2019 akahamia Sony Sugar. 2018 2019 akahamia Sony Sugar. 2019 to 2020 akahamia Ushuru. Yani kila wakati ya ligi alikuwa anahamia timu ingine. Hii ni baada ya a good performance yake ndo akawa anatamaniwa na timu nyingi. Ilipofika 2020 to 2021 Cup, 2020 2021 Cup, ikiwa contract iko kwa process ya kujiunga na Atalanta, hapo ndipo alianza kuugua. Marriage. Otouma alioa mwaka 2015 Mei tarehe 2. Hapo ndipo alipofanya harusi na mkeo ama mpenzio Ezekiel, mpenzio Rachel Otouma. Sickness. Tukienda kwa ugonjwa sasa, alikuwa mzima tena buheri wa afya hadi pale ambapo alianza kuugua dalili kama homa. Walijaribu kutafuta matibabu ila hali iliendelea kuzidi na kuwa mbaya, ndipo walipo amua kutafuta matibabu. Nakumbuka ile story pale nyuma nyuma, waliendanga hapo sasa ndo hadi alijulikana zaidi wakati walianza kutafuta matibabu kumpeleka India kwa matibabu. Mara hapa Kenya walijaribu juu ilikuwa inadhani ni homa, kipimo tofauti tofauti, ndipo wakapatana kuna ile ugonjwa ya motor neuron disease. Ni ngumu kuitaja. Sasa waliamua kumpeleka kutafuta matibabu huko majuu. Walimpelekanga baada alipopimwa hapa Kenya nilipatikana hiyo ugonjwa. Ugonjwa wenyewe ni inakula nerves, inakula mishipa za mwili ama za damu. Sasa ndo wakaamua kumpeleka huko India. Now they take him to India for proper medication, but the result is still the same. But kulingana na doctor alisema ni ugonjwa wa kurithi from the family. They return home hopeless. After returning home, situation ilikuwa worse, ndio ilikuwa mbaya zaidi. Hii ni baada ya madawa ambayo waliandikiwa yenye ilifaa Otouma akuwa anatumia ilikuwa very expensive and ikafika mahali hadi Kenya kwenyewe, hapa nchini Kenya madawa zenyewe hazikuwa zinapatikana sana, zikakosekana kwa kabisa. So akakaa a long period of time ndo apate hizo madawa. Tukumbuke wakati alitoka India alikuwa anaweza kutembea na yani hakukuwa imemzidia sana, alikuwa anaweza kutembea, alikuwa anaweza kukula, but sasa ilitakikana akuwa anatumia hiyo dawa now and then, mara mbili kwa siku.
Dawa yenyewe ilikuwa very expensive because kulingana na mke wake alikuwa one time on social media platform alisema that one dawa ilikuwa inatoka 800 800 na ilifaa tumie asubuhi na jioni, which is 1600 ukipiga hizo hesabu, so it's very expensive. Alafu ilikuwa ipatikani Kenya, so ikafika mahali wakakaa long period of time bila kupata madawa yenyewe, so ndo situation ikakuwa worse, ikafikia ile kiwango yenye Otuoma hakuweza sasa kutembea, sasa ndo ikamweka kwa wheelchair that time. So the situation imekuwa hivyo worse that from 2020 wakati wa corona hiyo, tuseme this 4 years amekuwa in the wheelchair because of hiyo ugonjwa until ilikuwa siku ya sherehe ya kuzaliwa kwa mkeo ule Rachel Otuoma on December 2020, on December 2024, tarehe ikiwa ni 21. Saa ilikuwa ni saa 10, saa 7 usiku hivi, yani asubuhi. Ndipo Otuoma aliaga dunia kulingana na wale waliokuweko kwa hiyo sherehe ya birthday ya bibi yake. Nisiseme mengi zaidi. May his soul rest in peace. Na Mungu ampe Rachel Otuoma nguvu na familia kwa jumla. Kufikia hapo, you can subscribe, like and share into this channel. Bye bye, see you.